Unajua kwenye bahari, hii bahari ni kubwa. Ndani ya bahari mna samaki, ndani ya bahari mna viboko, mna mamba, mna vidudu wengi sana hapa ndani ya bahari, lakini hakuna siku hata moja hivi vitu vyote vimo ndani ya bahari vishawahi kugongana au vishawahi kuaruzana. Ni kwa sababu katika bahari kuna nafasi kubwa ambayo vyote vinaenea na havijawahi kuzozana, kwa sababu ingekuwa ni vile kama kila siku tunashuhudia vita nchi kavu, kwa sababu kule ndani ya bahari mambo yanakuwa magumu, lakini hatujawahi kushuhudia ile vita. Lakini kitu ambacho mimi kinaniuma sana na kinanipatia sana hasira ni kuona leo katika makanisa, katika mahuduma ambayo tunafanya, watu wanashindishana. Unajua ndugu yangu, haiko kushindishana yako ndio itakufanya uende mbinguni, au haiko kwa sababu uko mkubwa ndio itakufanya uende mbinguni. Lakini kama tunafanya huduma ni kwa sababu ya kulitangaza jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kuna watu, sikia mtu anakuambia, mimi namshinda ule hajui kitu, niliweza dua mbele yake, ule ni peti sana, mimi nahubiri kumshinda, mimi ni nabii mkubwa. Ile yote haiwezi kusaidia sisi kitu. Uwe nabii mkubwa, uwe nabii mdogo, uwe mtumishi mdogo, uwe mwimbaji, uwe nani, uwe mhubiri, uwe shemasi, uwe nani, ni kwa sababu ya utukufu wa Bwana tunalitangaza jina la Yesu, sio kwa sababu wewe uonekane au mimi nionekane. Ndugu yangu, unajua bahari ni kubwa na watu wote wana nafasi ndani ya bahari, samaki na nafasi. Hata sisi wote Wakristo tuna nafasi ndani ya kanisa. Kwani tunavutana katika kanisa? Kwani tunakokotana katika kanisa? Sio vizuri kushindanishana huduma. Huduma yako sio yangu na yangu sio yako. Wito wako sio wangu, wito wako sio wako. Yaani kila mtu ana wito wake, ndugu yangu. Ni kwa ajili ya mwili wa Yesu Kristo ujengwe. Lakini kanisa leo tukiona watu wanafia macheo, watu wanafia madaraka. Mimi nimeanza mbele yake, hata kama umeanza mbele yangu, haitatufanya sisi watu ambao tunaongoza tuwafikishe mbinguni. Lakini matendo yetu yakimpendeza Mungu, hiyo inakuwa inatosha sana. Tuache kugombana ndugu zangu. Kanisani kuna nafasi ya watu wote. Tuache kuleta ukabila kanisani. Oh, huyu ni Elake, huyu ni Elake, huyu ni mtu fulani, huyu ni Mnyabilongo, huyu ni Mbembe, huyu ni Mfulero, huyu ni Mshi, huyu ni nani. Haiwezi ikatusaidia. Huyu ni Mrundi, huyu ni Mnyarwanda, huyu ni Mtanzania. Katika Ukristo hakunaga mambo ya familia. Sisi sote familia yetu ni moja, ni Yesu Kristo, ni familia ya Yesu Kristo. Hatuna ingine familia. Lakini kuna leo hawezi akatuongoza hapa na yeye ni mkuyakuya. Hawezi akatuongoza hapa, yeye ni kabila fulani. Ndani ya kanisa hakuna ukabila. Na ukiona kanisani kwako panaanza mambo ya ukabila, basi ondoka, ile sio kanisa, ile ni